Hello, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Leo nimewaletea jinsi ya kupika sambusa za choroko. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu, naomba usisahau kusubscribe. Tutaanza kwa kuchemsha choroko zetu mpaka zitakapokuwa zimeiva na zikauke maji yote. Kisha tabandika sufuria motoni na kuweka mafuta kwa ajili ya kuendelea na hatua nyingine. Na hapo mahitaji yetu ni hoho, carrot, kitunguu pamoja na kitunguu swaumu na tangawizi. Taanza kwa kuweka kitunguu swaumu na tangawizi. Kisha utatia kitunguu maji. Tutakikaanga hivyo mpaka kiwe brown. Kisha tutaweka carrot na pilipili hoho. Tutakoroga vizuri na kuziacha ziive kwa dakika moja hivi. Tutatia chumvi kidogo, kwa kuwa wakati nachemsha choroko nilikuwa nimetia chumvi. Baada ya hapa tatia choroko zangu. Kama mnavyoona ni kavu, hazina maji kabisa. Tachanganya vizuri kama hivyo. Kisha nimetia royco kijiko kimoja. Taendelea kuchanganya. Na hapo filling yetu ipo tayari. Tutaiweka pembeni ili ipoe. Na baada ya hapo tutaendelea na hatua nyingine. Na hapo nina manda, nina choroko zangu na unga vijiko viwili. Nitakoroga ili kutengeneza paste. Hakikisha paste yako sio nzito wala sio nyepesi. Baada ya hapo tutaanza kufunga manda zetu kama hivyo. Kisha tutajaza choroko zetu. Kisha tutapaka mkorogo wetu kama hivyo na kuanza kufunga. Kama hivyo tutaendelea hivyo hivyo mpaka tumalize kufunga sambusa zetu zote. Hakikisha tu kwamba unapoweka filling yako ya choroko hauweki mengi sana ili asikupe shida kwenye kufunga.
Na baada ya kumaliza kufunga sambusa zetu zote, tutaziweka pembeni kwa ajili ya hatua nyingine. Kisha tutatia mafuta kwenye pan letu, na kisha pata moto kidogo, tutaanza kutia sambusa zetu kabla mafuta hayajawa ya moto sana. Tutaziacha ziive kwa dakika kadhaa mpaka pale zitakapokuwa zimefanya rangi nzuri. Na hapo zipo tayari, tutazitoa na kuziweka pembeni ili zichuje mafuta. Asanteni sana kwa kuiangalia video hii. Kama umeipenda usahau kulike, kucomment na kusubscribe.